Mama Diamond Platnumz inabidi tu atulie na awe mpole kabisa, kwa sababu mkwe wake kusema za ukweli vitu ambavyo anavifanya sasa hivi ni vikubwa sana, na Mama Diamond Platnumz kusema za ukweli amekuwa akimu appreciate sana Tanasha Donna Oketch, na amekuwa akipenda yale mafanikio ambayo amekuwa akiyapata Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakimvutia sana Mama Diamond Platnumz, na Mama Diamond Platnumz ameonekana akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote, kwa sababu Tanasha Donna Oketch siku zote amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli vimekuwa vikiwashangaza watu wengi, na watu wengi hawajui ni kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch amekuwa akipata deals kubwa sana na zimekuwa zikimpa heshima kubwa sana mpaka watu wenyewe wanashindwa kuelewa kweli Tanasha Donna Oketch amekuwa maarufu kiasi hiki, yani kama vile masihala. Lakini Tanasha Donna Oketch ndio hivyo hapo, anazidi kupenetrate, anazidi kuonyesha watu vitu ambavyo wao walikuwa hawategemei kuvipata. Tanasha Donna Oketch sasa hivi amesaini mkataba mkubwa sana na simu ya Infinix, ambapo wanatangaza Infinix Zero kutoka kipande kile pale cha Kenya, ambapo pia aliweza kuandika katika Instagram yake kwamba "Meet and greet was a success today courtesy of the Infinix Mobile Kenya", afu akaweza kuweka hashtag ya Infinix 08 Kenya, lakini akaweza kuweka hashtag pia ya Vision Master. So kitu hiko hapo bana ni kitu kikubwa sana, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kutegemea wala asingeweza kuamini kwamba Tanasha Donna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye ameweza kufika. Lakini mpaka sasa hivi watu wamekuwa hawaamini kitu ambacho amekuwa kikifanya Tanasha Donna Oketch. Watu wamechukua kichukulia poa, lakini kwa sasa hivi wanaanza kutambua ule ukubwa ama ule umuhimu wa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch she is one of the most female artist ambaye kusema za kweli hajawahi kutokea. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao bwana amekuwa akipendwa sana na amekuwa akiheshimika sana, kitu ambacho haijaweza kutegemeka kwa kawaida, kwa sababu kila mmoja angeamini labda Tanasha Donna Oketch angeweza kukata tamaa wala asingeweza kufika pale, lakini Mama Diamond Platnumz anaamini kabisa Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mtulivu, na ndio maana ameweza kufika malengo yale ambayo watu wengi pia hawajaweza kuyaamini kama kweli angeweza kufika. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivate mpaka hatua kubwa kama kina Mama Diamond Platnumz wamekuwa wakimwangalia Tanasha Donna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya muda wote. Tunaona sasa kwa sasa hivi Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ni mmoja kati ya wanamama ambao wanajivunia kuwepo kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu mwanzoni alimuona kama vile ni mtu ambaye alikuwa anazingua, ni mtu ambaye hafai, lakini kwa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wanaona kabisa watu hawa hapa wana deserve kuwa katika mahusiano pia na Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa sana sasa hivi Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa uwezo wa Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi unaweza kumshindanisha na mtu yoyote ule na akamgaragaza yoyote yule asipokuwa makini, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema ukweli wamekuwa wakibamba sana na wamekuwa wakipendwa sana na kila mmoja. So Mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kumkubali na kumappreciate Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja angeamini kabisa Tanasha Donna Oketch asingeweza kufika pale alipofika, lakini Tanasha Donna Oketch tumeona akijinyakulia deals nyingi sana, tumeona akiwa halali, akiwa anafanya mziki wake ili mradi tu awe rivo na aweze kuwapindua wasanii wengi ambao walikuwa wanahisi kabisa yeye kama yeye asingeweza kufikia yale mafanikio ambayo sasa hivi ameshayapata na ambayo yanawatesa sana watu ambao walikuwa hawapendi kumuona Tanasha Donna Oketch akiendelea kufanya vizuri katika industry, lakini tunaona ndo hao hao kwa sasa hivi wanaendelea ama wanamu appreciate sana Tanasha Donna Oketch na kuonekana kabisa kwamba wao kama wao wameshasalimu amri na kukubaliana na uwezo wa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo hakina pingo hata Kidogo, kwa sababu kila mmoja anamjua TanashaDonna Oketch ni mtu wa aina gani, na ndio maana watu wengi wakawa wanafurahi sana kwamba DiamondPlatnumz kama amempokea Tanasha basi ni kitu kikubwa sana, na atazidi kupata blessing nyingi sana na dili zitazidi kufunguka sana. Diamond atazidi kumsifia tu Tanasha day after day, kwa sababu Tanasha bana ni mwanamke ambaye siku zote amekuwa akijielewa na akijua ni kitu gani ambacho anakifanya katika maisha yake, na ndio maana kila mmoja amekuwa akimpa respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, kwa sababu vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, zile deals amekuwa akizifanya zimekuwa zikimotivate sana watu wengi, na ndio maana mpaka DiamondPlatnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika upande wa TanashaDonna Oketch. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana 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 sana, na sio kitu ambacho eti unaweza kukidharau kwa TanashaDonna Oketch, bali ni kitu ambacho anabidi apewe sifa na inabidi apewe heshima kubwa sana kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya kusema za ukweli, kwa sababu ni watu wengi sana wangetamani kufika ama kufanya vitu kama vile ambavyo TanashaDonna Oketch amekuwa akivifanya, lakini wameshindwa kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye amekuwa akithamini sana kazi yake. Unajua mpaka Zari akakubali kile kitu ambacho wewe unakifanya, ujue it means that there is a lot of things ambazo ni za unique sana umekuwa ukizifanya, na ndio maana mpaka Zari unafikia hatua kwamba anakubali kile kitu ambacho amekuwa akikifanya TanashaDonna Oketch, na kitu hiko hapo ndo ambacho kinampa respect kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch hajaja tu kwa bahati mbaya katika dunia hii ama katika industry ya music, bali amekuja kwa sababu tu ya kufanya vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi waliamini kabisa TanashaDonna Oketch angefika hapa, angefika pale, lakini at the end of the day Tanasha ameweza kupenetrate na kuweza kufanya vitu ambavyo mpaka kila mmoja akishangaa na kwamba huu uwezo wa TanashaDonna Oketch umetoka wapi. Bali tu lazima ujue kabisa Mwenyezi Mungu akiamua kukupa basi amekupa. Kuna wakati Esma kweli aliweza kuhusishwa kabisa kwamba aliweza kusababisha TanashaDonna Oketch akaondoka katika maisha ya DiamondPlatnumz, lakini tu tunaona kabisa sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate kile ambacho ama mafanikio ambayo amekuwa akiyapata TanashaDonna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama TanashaDonna Oketch angeweza kufika pale ambapo yeye angeweza kufika, lakini kweli tumeona TanashaDonna Oketch ameweza kufika, ameweza kufanya mengi na ataendelea kufanya mengi sana, kwa sababu TanashaDonna Oketch sio mtu ambaye kusema za ukweli unaweza ukamchukulia poa hata kidogo, bali ni mtu ambaye kusema za ukweli anajielewa sana kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya muda wote, na kila mmoja amekuwa akimheshimu sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya kila siku, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonna Oketch atakuja kupata mafanikio makubwa sana ambayo kusema za ukweli mtu mwingine hajaweza kuyapata. Zuchu pamoja na mafanikio yake ambayo amekuwa akiyapata pale WCB Wasafi, lakini ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akimwamini sana TanashaDonna Oketch kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya, na akiamini kabisa TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao inabidi wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu siku zote wamekuwa wakifanya vile vitu ambavyo kila mmoja akishangaa kwamba uwezo wa TanashaDonna Oketch umetoka wapi, na mpaka ameweza kukusanya deals kubwa sana na deals nyingi sana. Ujue kitu hiko hapo, maana yake ni kitu ambacho watu wengi wameweza kukiona na wameweza ku appreciate kutokana na kile ambacho wewe umekuwa ukikifanya. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, ni kitu ambacho inabidi kila mtu apewe heshima yake kubwa sana kutokana na kile kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikiona na kila mmoja amekuwa akiki appreciate kutokana na kile kitu ambacho kilikuwa kinatokea kwa TanashaDonna Oketch. Kweli Akothee ni mkongwe katika music, lakini pia sometimes kuna wakati inabidi upishe vijana ambao wana energy, vijana ambao wana power, ambao wanaweza wakakuwakilisha wewe na kwa kila kitu. Lakini sasa Akothee ni kama vile anataka kujionyesha na yeye anataka zile baro za TanashaDonna Oketch, lakini Akothee lazima agundue kwamba TanashaDonna Oketch tayari ameshapita zile sehemu ama vikwazo vingi sana, kwa sababu mtu mpaka akaweza kuwa ambassador wa Infinix, ujue kitu hiko hapo ni kikubwa sana na hakijatoka tu from nowhere. Ni kitu ambacho watu wamepambania, ni kitu ambacho watu wamepigania, na ndio maana mpaka sasa ukasikia kwamba TanashaDonna Oketch yupo katika kampuni ya simu. So kitu cha kumchukulia poa hata kidogo TanashaDonna Oketch Akothee, kwa sababu yeye eti ni mkongwe tu, la hasha.